Na hapa tupo tena maeneo ya Kinyamwezi katika nyumba za Mkata Kimeo. Tulikuwepo hapa toka majira ya mchana mchana, tukasema tunaelekea maeneo ya Kiwalani kwenda kumchukua mke wetu, kwenda kumchukua shemeji yetu ambaye huyu hapa mnayemwona katika kamera za Sanga Media Tanzania. Kwa macho ya nyama unaweza kumuona ile gauni kama Cinderella, lakini huyu sio Cinderella bali ni shemeji yetu sisi, shemeji yetu wa Ukwehe, shemeji yetu ana mbambamba, shemeji yetu ameng'aa, ana kope hizo hatari kama katoka Burj Khalifa Saudi Arabia. Shemeji, habari yako?
Salama.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Umejisikiaje leo hii umepata kufunga pingu za maisha na hatimaye umeenda kukamilisha katika zile nguzo tano za Uislamu na umekamilisha nguzo mojawapo?
Nimejisikia furaha sana.
Shemeji, ilikuwa ngumu kiasi gani mpaka kufikia siku hii ya leo?
Kwa furaha tuliojaa nayo.
Hivi kama akitokea mume wako hapa ghafla, Bwana Kasimu wenyewe anapenda kumuita Madenge, utamwambia neno gani zuri kabisa la kumfurahisha mumeo?
Nampenda na nitazidi kumpenda.
Mashaallah, mashaallah. Bwana ndugu yangu King'asti, Kasimu mke wako anasema anakupenda na atazidi kukupenda. Na tumemwona kijana wetu, njoo kijana. Inabidi upande kule. Panda nayo kidogo ukae na mama hapa. Kwa pamoja mwanetu unaye. Bwana director Kibindo nakupa kidogo ka story kafupi. Ndugu yetu kabla ya kufunga pingu za maisha na mke wake leo hii alikuwa wamepata bahati ya kupata mtoto wao. Mtoto wao mwenyewe kipenzi, kijana wetu, kijana wa Kasimu. Habari mwanangu?
Poa.
Mzima?
Mzima. Shikamoo.
Marahaba mjomba. Mjomba unaitwa nani?
Faisal.
Faisal Salum Fei Toto.
Ndio.
Bwana Faisali, leo hii unashuhudia harusi ya baba na mama yako. Una furaha gani mjomba wangu siku ya leo? Ongea.
Na furaha kubwa.
Umemwandalia zawadi gani mama? Zawadi gani uliomwandalia mama leo? Ubaba umekula lakini?
Ndio.
Umeshiba?
Ndio.
Mama umemwekea naye?
Ndio upo.
Upo wa kutosha?
Ndio.
Kwa hata mimi nikimaliza hapa naenda kula.
Ndio.
Naam, huyo ni mtoto wa bibi na bwana harusi. Walipata baada ya kupata mtoto kabla kuja kufunga pingu za maisha. Bwana shemeji, bwana shukrani sana kwa muda wako, na leo hii tumefika Kiwalani Ukweni. Wengine hatukuwahi kufika, lakini tumefika, tumejiramba, tumecheza, tumekula, tumesaza. Hongereni sana. Nataka utoe maneno mawili matatu kwa jinsi tulivyopokewa kule Kiwalani na wakwe zetu, utume salamu. Wewe sasa hivi kwa upande wetu sisi, tuma salamu kwa watu wa nyumbani kwenu.
Nawapenda wote na nafurahi sana, yaani nampa salamu kwa kila alioshiriki katika jambo langu.
Ndio.
Nampenda sana tena sana, nashukuru kwa kunikimbilia kama shoga yao, ndugu yao, rafiki yao. Hivyo naomba Mwenyezi Mungu atujalie na mume wangu atupe maisha marefu.
Maisha marefu. Shemeji wewe Mwarabu Mzalamu?
Mimi mtu wa Tanga, mimi si Mzaramo.
Mtu wa Tanga mixa Mzalamu. Bwana Kibindo ni dada yako, huyu ni mtu wa Tanga mixa Mzalamu. Lakini unapomwangalia kwa haraka haraka unaweza kusema ni Muhindi. Si Muhindi, ni Mzalamu mixa mtu wa Tanga. Ni wa kwetu kabisa, mwana wa hano hano, mwana wa nyumbani. Hii ni Sanga Media Tanzania ama Sanga Media TZ. Usikose kushare, kucomment, kulike na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matokeo. Mjomba, ikapozi kwa ajili ya picha hapo. Naam kabisa.